Za ndani, kuna za ndani
Ah, sikusikia bwana. Unaweza kidogo mkanizimia kidogo usisikie.
matatu zile
Uzime mic.
Wasisikie. Bwana.
au
Bwana, hii make sana
kuna sawa.
bwana. Kwa bwana unaambua jana, sio jana.
Niambie za nishazima.
Kikao kimefanyika. Unajua mchezo tennis ule? Mchezo tennis ule walikuwa kwa mapacha wanawake wale.
Serena na Venus.
Serena na Venus.
Venus Williams. Serena Williams na Venus Williams.
Na nani? Serena?
Serena Williams.
Basi kikao kimefanyika.
Eh,
Wewe weka hoteli tu katika majina mawili, weka hoteli.
Toa Williams wewe weka hoteli wewe.
Wewe weka hoteli pale. Alhabibi naambua sio nikisema kikao, sio kikao labda cha mimi na wewe, ni kikao cha majiant wote. Yaani kuanzia wa juu mpaka na bodi yake pamoja na mhusika ambaye walimwitia kikao, lakini lengo sio performance. Yani hawana shaka na ufundishaji wake. Lengo kwamba ni mtu ambaye hashikiki, yani haambiliki, hashauriki.
Hashauri.
Mtu ambaye akisema white white, yani haya, yani hana sababu, yani yeye akisema tu Nasri no, basi Nasri no. Sasa hicho ndio ambacho kama wanakihofia kinaweza kinaleta makundi ndani ya nini ya lebo yao ya Wasafi Media.
Ahmed bwana.
WCB Wasafi. Wasafi Media.
Inaweza ikaleta
Inaweza kuleta makundi kidogo, kwa sababu kwa nini useme kwamba ukiamua kama mimi naondoka na hawa siendi na huyu, na hata ikitokea opportunity bado unasimama msimamo wako ule ule. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana na akishasema sitaki sitaki, na watu wengi kashafanyia hivyo, na bado wapo wengine yupo katika msimamo kwamba hawataki.
Jamaa wanamuelewa.
Iwe wasanii iwe management. Mfano kama wakati unajua Ricardo Momo ni kiongozi ambaye muda mrefu sana yupo pale, lakini sasa anakuja mtu kama yeye anakwambia simtaki Ricardo Momo. Ushamjua Ricardo Momo?
Na Ricardo Momo kaipigania WCB.
Ricardo Momo ni mtu mzima fulani hivi, white white hivi, kwa kitambo
Kaipigania
Kaipigania sana WCB.
sana kabisa, toka enzi WCB na ya Bakuli, Ricardo Momo yupo.
na pesa yake mfukoni kaitoa.
Afu leo from nowhere.
Alafu leo uje tu from nowhere tu umwambie Ricardo Momo tu kwamba get out of here.
Hajawahi.
Alikuwa sasa mwanzo kwa sababu alikamata yeye nini? Alikamata yeye makali. Mwanzo alikamata yeye makali. Alikamata makali, kwa watu walimsikiliza. Kuna maamuzi mwanzo yalifanyika walimsikiliza. Sasa hivi imekuwa ni too much pilipili. Too much pilipili. Imekuwa ni mtu ambaye sasa kwamba yaani yeye ndo anaamua. Sasa na hizi labels zilivyo hazina tabia kwamba ni wewe ndio mwenye maamuzi peke yako. Hizi lebo kuna wakati tushirikiane, kwa sababu watu ndio wanajua muziki wa kibongo, muziki wa Bongo Flava ukoje. Watu wanafahamu kwamba watu nani King Kiba amekuja na niliu na nini na sera yao ya ubaya ubwela.
Ubaya.
Sasa wewe unataka tena uende peke yako, unawezaje bwana?
Zaje.
Njoo ukae hapa hapa Diamond, hapa Lava Lava, hapa Mbosso, hapa nani hapa Butali, hapa Mkubwa Fella, hapa Salamu. Tudiscuss ya mambo.
Afu jana mi kuna mtu jana alinipigia simu akaniambia Simba la Masimba hashiki simu. Kuna watu watakaomshauri hata Simba la Masimba, lakini Simba la Masimba si ndio uko juu, hashiki simu.
Sababu si ndio hicho ni jambo limekuwa kwamba ni mtoto. Ndio maana sasa jana ninavyokuambia jamani, nakupeni kabisa bana, msikie. Msije mkaona mkapata surprise. Kuna maamuzi magumu yanaweza kutokea. Msije mkapata surprise. Kuna maamuzi magumu yanaweza yakatokea.
Yakatoka
Mpaka sasa hivi wanasema kwamba tayari ile karai ipo kwenye moto. Na mafuta yashaekwa,
yanachemka.
yanachemka. Kwa muda wote nyama zinakatwa kwenye karai muda wote. Ukasikia nyama imetiwa kwenye karai. Kwa sababu mtu akishakuwa yupo kwenye yani kwenye kaa la moto unajua maana yake kuna baina, yani kati kwa kati yani. Kwa kuna maamuzi yanaweza kutokea aidha kwamba onyo jirekebishe, ama unaonekana haiwezekani, gerare. Yeah.